Kweli
Hii uliyobeba hapa ni zawadi ya nani?
ya rais wa Yanga.
Wa Yanga. Kwa nini umemletea maua hapa airport?
Mimi kumletea hapa kusema kuwa mimi ni mfana wa Yanga, mpenzi wa Yanga.
Mm.
Pili, mimi Yanga nilipenda wakati Haruna Niyonzima anakuwa anachezea mu Yanga, nikaifuata Yanga nikaipenda tokea mpaka kipindi hiki.
Mm. Wewe ni nani?
Mimi naitwa Haji Kinyau, Haji Kibangu Mustafa, mzaliwa wa Kigali, Rwanda, Nyamirambo.
Ah, ndio. Okay. Unaifahamu vipi klabu ya Yanga?
Kabla Yanga nilikuwa nikija kule na kuna iangalia, naona kweli inanifurahisha moyo.
Mm. Ndio. Ndio.
Nikasema mimi sina timu nyingine naweza kupenda Tanzania isipokuwa Yanga.
Tazama hivi, tazama.
Umesikia bwana?
Mzee, tungependa kufahamu umeifahamu Yanga kwa muda mrefu.
Kabisa.
Safari hii Yanga imekuja Rwanda, unajisikiaje kuja kuipokea timu yako?
Ya mimi kusema kweli, kwa hakika kinanifurahisha nione na rais kidogo, nimpe mzigo na shisha nizungumze naye maneno mawili matatu
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
na roho yangu ndio itulie.
Ndio.
Kwa nini umeamua kumpa zawadi rais?
Kwa timu ambayo anaendeleza inanikosha moyo sana, kama mzee wa miaka 78 niko nayo hapa.
Ndio. Umesema kwamba ulikuwa unaishabikia Yanga kipindi mtoto wako Haruna anacheza.
Haruna ipo nikaendelea mpaka hivi.
Unaifahamu vipi Yanga ya sasa hivi baada ya mwanao kuondoka?
Ya sasa ndio kuondoka, nilikuwa nikifuata kwenye TV, kwenye mwenyewe wa habari, na nikiona Yanga nasema nikiona namba 6, namba 8, 11, kasi zione mu Yanga sione hata mara moja.
Ah. Ndio. Ndio.
Mchezaji gani unampenda zaidi wa Yanga?
Wa Yanga hapo kaka, mimi ni wa hapa na miaka, lakini hapo ipande nikimsikia kama nakuja hivi nimeshughulika, gharama yote imeniingia kusudi ni oni rais nimpe mzigo wake kwa kazi anaishi yangu.
Ah. Ndio. Mm. Umesema kwamba unampenda sana rais. Tuambie kitu gani hasa utamwambia cha kwanza ukimwona rais ana kwa ana?
Ana kwa ana.
Ah.
Kwanza mimi natoa pongezi kubwa kwa uongozi wa Yanga mpaka kiasi hivi nimefikia hapa, mpaka nimekuja kuona Nyaranda wajue Yanga ni kitu gani katika Tanzania.
Mm. Mm. Ah. Ukiiona Yanga na Rayon Sports, ipi ni timu kubwa sana?
Bwana, hata akikumbana na Simba mimi niko kwenye Yanga.
Eh. Wewe ni wa hapa lakini unaishabikia Yanga kuliko Rayon Sports.
Mimi ni wa hapa.
Eh.
Nikwambiaje? Naisabikia sana Yanga, iko hapa kwenye moyo.
Mm. Kwenye moyo wako.
Na moyo sasa linani bana sana, ni mpaka nimuone rais mwambie mzigo huu nimemletea kutoka Rwanda.
Eh. Ndio.
Mchezaji gani una hamu ya kumuona?
Mzee, hapo siwezi kudanganya.
Mchezaji ambaye unapenda kumuona?
Ndio.
Iko sema ukweli, wakivaa jezi ya Yanga nikaona uwanjani wakifunga, sababu nasikia nafurahi sana kuipenda.
Ndio.
Na hivi nimekuja hapa kwa sababu ni Yanga, umesikia Yanga.
Ulipata wapi taarifa kwamba Yanga wanakuja leo?
Mimi nilikuwa jana
Mm.
nilikuwa nisafiri kidogo, kufika kaniambia bwana Yanga mzee, wewe ni mwana Yanga.
Ndio.
Aki ya kwanza kipindi ya kwanza ilishafika na ya pili ndio inafika hapa tena, itakuja na rais kwa pale ishatokea. Sasa kwa hivyo baba, tunakuomba mzigo uwe kwenye kiwanja wa ndege, utamuona rais wa Yanga, umtolee shukrani. Kwa hivyo anaendeleza timu yake ile.
Asante sana mzee.
Bana, nashukuru.